Ase mambo ni vipi, mambo ni aje? Aise bwana, mimi hapa nataka nipige story mbili tatu hapa na bwana Mohamed hapa. Kwa hiyo tunataka tupige story mbili tatu kuhusiana na masuala ya mpira kwa ujumla, ulimwengu wa soka, kama kila siku ambapo tulikuwa tukikuletea katika chaneli yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Kwa hivyo leo nina bwana Mohamed hapa, nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na msimamo wa ligi kuu, lakini pia kumzungumzia Ronaldo kwa ujumla kwamba ni kwa nini alihama Man U, lakini pia hata katika timu yake aliyopo hapo ya Al Nassr anafanya kazi gani na anafanya vitu gani hapo. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo, naomba endelee kuwa na mimi napoenda kufanya interview kali, yani amplifier na bwana Mohamed. Kana siweze kupata mambo moto moto ya ulimwengu wa soka. Asa bwana, nimekwambia kwamba tunarudi tena hapa na hapa niko na bwana Mohamed, tunataka tupige story mbili tatu kuhusiana na ulimwengu wa soka kwa ujumla. Kwa hivyo nataka nimkaribishe hapa aweze kujitambulisha majina yake matatu ili tuanze amplifier moja kwa moja. Aisee kaka, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu Musa Bigambo, mambo yanaenda sawa kabisa, namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje lakini? Unasikia vipi kufika leo katika media zetu hizi za Bigambo TV?
Kwanza nashukuru sana kwa kupata hii opportunity kwa sababu kuna wanafunzi wengi tupo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, ni chuo kikubwa, lakini mpaka nimepata nafasi hii haikuwa rahisi. Naam, na nashukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe Bwana Musa Bigambo.
Ndio.
Naamini siku ya leo itakuwa ni siku pendwa na tutaweka kumbukumbu nzuri.
Asa bwana, huyu ni bwana Mohamed. Kwa hivyo bwana, tunataka tupige story kama kawaida hapa tunapoendelea katika kipindi chetu hiki cha michezo. Asa bwana, kumekuwa na story mbili tatu, yani story nyingi sana za wadau wakiwa wakimzungumzia Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo kwa nini?
Labda kwanza kwa ufupi kwanza niweze kuweka sawa ni Ronaldo ni mtu gani, maana watu wanaweza wakawa wanasikia tu jina la Cristiano Ronaldo kwa juu juu kwa sababu ni forward, ni mchezaji mkubwa na Ballon d'Or, lakini labda hawamuelewi. Kwa kifupi kwanza Cristiano Ronaldo ni amezaliwa mwaka 1985, ndio, katika kijiji kimoja kinaitwa Funchal huko Portugal. Na kwa sasa ana jumla ya umri wa miaka 38.
Okay.
Naam, Ronaldo alianzia karia yake ya mpira akitokea katika timu ndogo inaitwa Andorinha. Hiyo timu ipo huko nchini Portugal.
Yes.
Lakini mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 aliingia pale Sporting CPB na alianza karia yake ya mpira hapo kabla ya mwaka 2003 mpaka 2005 kuingia katika Sporting CP kubwa.
Okay.
Naam. Na mnamo mwaka 2006 klabu ya Manchester United chini ya Sir Alex Ferguson akaona bwana huyu mtoto Cristiano Ronaldo mbona ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, kwa nini asije kuchezea klabu kubwa ya Manchester United? Na wakafika pale na wakamsajili na akacheza kuanzia mwaka 2003 mpaka 2009. Na kipindi hicho Cristiano Ronaldo alipata league title, alipata trophies mbalimbali, alishikilia UEFA Champions League ndio. Lakini katika mwaka 2009 kuelekea mwaka 2018 alishift karia yake kutoka pale kuelekea Real Madrid.
Yes.
Na hapo sasa ndipo watu wakaanza kumjua Cristiano Ronaldo ni nani. Na Cristiano Ronaldo akiwa Real Madrid alibahatika kuscore magoli 311 na katika michuano yote.
Okay.
Na kingine labda kama wasichokijua kwamba Cristiano Ronaldo ndiye anayeshikilia rekodi ya kufunga magoli mengi katika UEFA Champions League. Kwa mpaka sasa ana magoli 17. Hayo ndo magoli mengi katika UEFA Champions League. Lakini jumla na naweza nikasema labda ni overall top scorer ni yeye mwenyewe Cristiano Ronaldo akiwa na magoli 140.
Ndio.
Na kiasi gani inaonekana kwamba ana consistency kubwa sana, akifuatiwa na Lionel Messi ambaye ana magoli 129.
Yes.
Naam, na kuna wengine wakina Roberto Lewandowski wana magoli 91, kina Karim Benzema, wakina Raul, wapo wote waliopita huko.
Ndio.
Lakini nikimzungumzia Cristiano Ronaldo namzungumzia kwa ukubwa sana.
Yes.
Maanake naweza nikasema kwa sasa Cristiano Ronaldo ndio yeye ndo GOAT.
Ndo good.
Naam. Sasa baada ya kutoka pale Real Madrid, Cristiano Ronaldo alielekea jijini Italy na akaenda kuitumikia kule Juventus.
Yes. Ndio.
Na baada ya kutoka Juventus mambo yalienda pale. Alikuwa ni mtu mchezaji mzuri, naamini kila mtu alikuwa anapenda huduma yake, na akafanya mpaka ligi ya Italy sasa ikawa ni miongoni mwa ligi kubwa tano bora zinazoangaliwa dunia nzima. Naam, na kila mtu, na naweza nikasema kwamba timu ya Juventus iliongeza mashabiki wa kutosha, kwa sababu unajua kuna wapenzi wa Ronaldo kwamba kila alipo na sisi tupo, na kama vile alivyokuwa Messi kwamba kuna watu wanampenda Messi alipo na yeye ni team Messi, basi na kwa Ronaldo ilikuwa hivyo.
Unaenda huko.
Na baada ya kutoka pale alikuja akarudi Manchester United. Na kwa Manchester United pale ameitumikia kidogo, Na kipindi chake alichotumikia katika huu msimu alibahatika kuscore magoli 19.
19.
Na baada ya hapo msimu uliofuata kidogo haukuwa mzuri, hasa pale baada ya kuja kocha Erik ten Hag.
Erik ten Hag.
Na sasa kuna mambo pale yaliyotokea, tutaongea vizuri mambo yote yaliyotokea pale mpaka ikawaje mpaka Cristiano Ronaldo akashifti mpaka sasa yuko kule Al Nassr.
Ndio.
Na inakuwaje career yake ya mpira, maana kuna watu wanamuongelea sana vibaya kwamba amepoteana nini, lakini kwangu mimi naweza nikasema hapana.
Okay. Ndio, okay.
Naam.
Lakini sasa tunaangalia kwamba Cristiano Ronaldo ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana.
Ndio.
Lakini tunaangalia kwamba kumekuwa na minong'ono mingi sana hususan katika mitandao ya kijamii. Watu wanamzungumzia mara kiwango kimeisha na kwa nini ameenda Al Nassr. Wewe unalizungumziaje hili?
Naam, kwanza labda naweza napenda kwanza niweke sawa jambo moja kwamba Cristiano Ronaldo kushift from Manchester United to Al Nassr. Unajua kama kila kocha anapokuja katika kilabu huwa kocha anakuja na mfumo yake, anakuja na mipango yake, si ndio?
Ndio.
Naam. Sasa tokea amekuja Erik ten Hag pale Manchester United na kipindi ambapo Cristiano Ronaldo yuko pale kwenye squad, kulikuwa kuna mtafaruku kidogo. Japokuwa msimu wa kwanza Cristiano Ronaldo alikuwa ni mzuri na alibahatika kushinda magoli 19.
Okay.
Si ni kitu kidogo ambacho ni kikubwa sana.
Ni sawa sawa.
Naam. Na uwezi ukasema kwamba huyo mchezaji ni mbovu, lakini kwa msimu wa pili kidogo mambo hayakwenda vizuri, japokuwa Cristiano Ronaldo pia ukiangalia hizi highlight mbalimbali unaona alitengeneza chance nyingi sana, alikuwa anatengeneza pasi nyingi sana, lakini kama Manchester United kwa baadhi ya wachezaji wengine ndo walikuwa wanashindwa kufanya scoring, sio?
Ndio.
Sasa labda naweza nikazungumzia kwa nini Cristiano Ronaldo alishift from Manchester United to Al Nassr. Unajua kocha anapokuja anakuja na mifumo yake. Sasa kwa Erik ten Hag alikuja kwanza ana watu wake ambao anawakubali. Unajua kocha paka akukubali ndipo anakuweka katika squad first 11, si ndio?
Ni kweli.
Wakati anakuja Erik ten Hag alikuja na mchezaji anaitwa Antony.
Antony.
Naam, ni Mbrazili yule akitokea kule timu ya Ajax Netherlands, sio?
Okay.
Ajax kule alikuwa amekifanya vizuri sana na mpaka sasa naweza nikasema Antony anafanya vizuri. Naam.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na Erik ten Hag anampenda sana Antony, sio?
Antony ndio.
Naam, akampa nafasi Cristiano Ronaldo, ni alikuwa anacheza kama forward, sio? Naam, katika kucheza kama forward, lakini scoring kidogo ikawa imepungua. Si unajua, yani wanaangalia kwamba mtu tunampa nafasi ya kucheza lakini mbona hafanyi score, sio?
Imepungua.
Basi Erik ten Hag lile swala likawa linamuumiza, na ndio maana akaamua sasa atafute mbadala, akawa anatafuta namba 9 mwingine, akampata mtoto Weghorst huyu.
Weghorst, yes.
Naam, alimkubali Weghorst. Weghorst alitamba sana katika kombe la dunia na alionyesha machachari mengi sana.
Nakumbuka.
Naam. Kwa hiyo kutokana na pale Erik ten Hag akasema mimi namtaka huyu mtu aje asimame hapa kama striker. Na lakini pia kama tunavyoona Weghorst naye bado hajawa na msimu mzuri sana katika kilabu kile cha Manchester United. Naam, lakini sababu kubwa ya Cristiano Ronaldo ni kuhama pale Manchester United na kuelekea kule Al Nassr ni kutokuwa na mahusiano mazuri baina yake yeye na kocha.
Na kocha.
Maana kocha yeye ndo anayepanga kila kitu, lakini kocha pia anaangalia, je, huyu mwana soka huyu au huyu ni striker wangu, je, analizisha kiwango, ni forward huyu, lakini mbona score? Lakini akiwaika watu wengine wana score, ndo maana akaona sasa isiwe sababu sana ya kumng'ang'ania. Lakini pia umri kwa sasa ana jumla ya miaka 38. Ni umri mkubwa huo, sio?
38.
Lakini kuna watoto wadogo pale wapo, umeona wakina Rashford, kuna wakina Garnacho tunaona wanafanya vizuri, wakina Pellistri, sio? Wakina Sancho, wote wale wanapewa nafasi. Lakini kuna striker yupo Anthony Martial, japokuwa naye ana injury mbalimbali, anacheza mechi kadhaa injury, mechi kadhaa injury. Lakini naweza nikasema kwamba Cristiano Ronaldo hata kule alipo Al Nassr anafanya vizuri, maana mpaka sasa amescore magoli 14.
14.
Naam, na japokuwa kwenye ligi Al Nassr ni wa pili.
Wa pili ndio.
Naam. Sasa naweza nikasema anaweza akawa na msimu mzuri, lakini pia kuna rumors ambazo bado zinaendelea za chini chini kwamba anaweza akashift from Al Nassr. Sasa sijajua ni kilabu gani mpaka sasa. Ni vilabu vingi.
Lakini nikukatisha kidogo kwamba nataka uambie watazamaji wa Bigambo TV wanapokusikiliza hapo kwamba watu kumekuwa kuna tetesi kwamba Cristiano Ronaldo ata move from Al Nassr katika kwenda katika timu nyingine.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Je, kuna ukweli juu ya hilo? Na kiwango chake unachokiona sasa hivi performance yake, je, unaweza kufikiria kwamba anaweza karudi katika klabu za Ulaya tena?
Kwa sasa kwa jinsi Cristiano Ronaldo, kwanza tukizingatia umri, ndio. Unajua kwanza Cristiano Ronaldo ni jina kubwa.
Yes.
Sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwanza kiwango cha pesa anacholipwa ni kikubwa sana, sio?
Ni kikubwa, ndio.
Lakini pia watu wanataka wanavyokupa pesa kubwa na manake na huduma unayoitoa iendane na fedha wanayokulipa, si ndio?
Na fedha.
Na sasa tukiangalia pale ligi kuu ya England, kwanza ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana.
Ndio.
Ni ligi ambayo yani hamna kusema kwamba hii ni timu ndogo, hii ni timu kubwa.
Ni kweli.
Inaweza ukakuta timu unayoidhania ni ndogo lakini ikafanya maajabu makubwa.
Ndio.
Mfano kama sasa tunaweza tukaiangalia Newcastle United. Newcastle United kwa sasa tunaiangalia kwa jicho lingine. Ni timu ambayo mwakani inashiriki UEFA. Sijajua huko mwakani itakuwaje, lakini natamani yani ifike nione yani unaona watoto wana kitu.
Ndio.
Lakini kuna timu kama Brighton na wanafanya vizuri.
Kuna Brighton.
Nikija kwa Arsenal Arsenal wako vizuri, lapo vizuri, lakini sasa walikosa consistency ile.
Ndio.
Lakini kwa malengo ya kocha Mikel Arteta wametimiza, kwa sababu wao lengo lao walikuwa ni kushiriki UEFA msimu ujao.
Ah, okay.
Wametimiza hilo, lakini japokuwa ingependeza kama wangechukua na huu bingwa, kwa maana walikuwa wana consistency nzuri ambayo ilipelekea mpaka vilabu vingine tukasema sasa, aha, huu bingwa kwa sasa hivi naamini Arsenal atauchukua, lakini mambo yamebadilika kulingana na kiwango cha Man City. Man City akiwa anakusaka pale nyuma, muulize Liverpool anaelewa. Naam, naam.
Ndio. Lakini sasa tunaona kwamba Man City ameenda kuchukua kombe. Ni kwamba anachukua. Si ndio?
Naam, hiyo iko wazi, iko wazi.
Iko wazi ndio. Lakini unamzungumziaje timu ya Chelsea kuporomoka mpaka kuwa nafasi ya mbali, kwa sababu ni kitu ambacho kimewashangaza wengi. Sio kawaida ya timu ya Chelsea, ni klabu kubwa sana kuporomoka mpaka kwenda mpaka nafasi ya 10 na kitu. Wewe unalizungumziaje hilo?
Unapokuja kuzungumzia klabu ya Chelsea, unajua kwa sasa, unajua katika kila msimu sio kwamba timu itakuwa ina consistency ile ile. Kwa baadhi ya timu zinazo consistency. Lakini kwa kilabu cha Chelsea kwa msimu huu kidogo hakijafanya vizuri tokea ameondoka Tuchel aliwafanyia vizuri, aliwapa mpaka UEFA Champions League.
Ndio.
Na ametoka Tuchel amerudi pale Lampard hajafanya vizuri, akatoka. Sasa yupo kocha hapa amekuja, lakini naye consistency ikawa mbovu mbovu mbovu. Kocha wa Brighton yule, consistency ikawa mbovu, mwishoni sasa wamemrudisha tena Frank Lampard.
Wamemrudisha Frank Lampard.
Sasa lakini bado baada ya kumrudisha Frank Lampard wanashinda mechi moja,
Fungwa nyingi sana.
wanafungwa sana, sio? Na mpaka sasa wamefika hatua ya kufika chini kabisa 10 na yani kiukweli kwa kilabu kama Chelsea, kwa mashabiki zake hiyo inaumiza sana. Na ukiangalia squad ya Chelsea, yani Chelsea ni kikosi ambacho kina watu, kina kikosi kipana sana, kina watu wengi. Kuna namba moja wanacheza wachezaji hata watatu mpaka wanne, lakini unajua chemistry pia, kwa sababu wamesajili sana, wamesajili wachezaji bado labda tuseme ile chemistry bado haijaungana. Labda chemistry ikiungana msimu ujao wanaweza wakawa ni timu kubwa, na mpaka sasa mimi mwenyewe naiogopa. Siwezi nikasema kwamba ni timu mbovu, hapana. Unaweza ukashangaa ikaja kuamkia kwako, maana tuna game mbeleni hapo bado tunayo.
Ni kweli. Na game mbeleni hapo ndio. Sasa nikukatisha kidogo hapo, ninataka uambie watazamaji wa Bigambo TV wanaokusikiliza hapo au wanaokutazama hapo kwamba tunaangalia kwamba fainali ya UEFA itakuwa ni kati ya Manchester City pamoja na Inter Milan.
Naam, naam, naam. Manchester City pamoja na Inter. Naam.
Unaweza kuona kwamba ni nani ataibuka kidedea baina ya timu mbili. Tunaona AC Milan alitoka pale, lakini sasa hivi kuna Inter Milan na watu wanasema Manchester City iko moto sana, ukiangalia hata na wachezaji wake walivyoicharaza pale timu ya Real Madrid ilikuwa sio kitoto, hata tunaona wakina Vinicius hakuna kitu ambacho walikifanya pale wakina Benzema.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo unawaambia vipi kwamba katika fainali za UEFA ni timu gani itaibuka kidedea?
Okay. By prediction, unajua mpira muda mwingine tunaenda na prediction.
Yeah.
Kwa kuangalia sasa hivi timu kama Manchester City ni timu ambayo kwanza imekutanishwa na vigingi vingi sana. Imekutana na Bayern Munich imepiga, imekutana na Real Madrid imepiga. Sasa kwa kuangalia na consistency inayoenda nayo, na ukiangalia Manchester City kwanza ina watu. Unajua Manchester City mtu yoyote ana score. Kuachana, unaweza ukasema umkamie Erling Haaland, unamsahau kama kuna De Bruyne.
Kuna De Bruyne.
Unamkamia De Bruyne unashangaa Bernardo Silva anatia kambani.
Yupo.
Hujakaa sawa Jack Grealish. Kwa hiyo ni timu ambayo ina squad kubwa na ina watu. Kila mtu ana uwezo. Yaani timu nzima kila mtu ana uwezo binafsi.
Ndio.
Sasa lakini siwezi nikaibeza sana kwamba Inter Milan ni timu mbovu. Hapana. Inter Milan siwezi kuibeza ni timu mbovu. Chenye kinachotakiwa hapo Tusubiri tuone, lakini kwa assumption au kwa prediction mimi naweza nikampa nafasi kubwa Manchester City.
Ah, Manchester City.
Manchester City anaweza akatoa ubingwa wa UEFA kwa sababu sidhani kama Inter Milan anaweza akawa na mpira wa kumzuia Manchester City. Tumeangalia kwa Real Madrid. Game ya kwanza Real Madrid akiwa kwake walitoa suluhu 1-1, sio?
Ndio.
Lakini ukiangalia ile game Manchester City hakucheza sana. Yeye alikuwa amekuja kwa lengo la kupata suluhu, na kama ingetokea makosa machache machache, unajua football ni mchezo wa makosa, na unapofanya makosa, one mistake one goal.
Ndio.
Kila unapofanya mistake moja mwenzio anakuadhibu. Real Madrid alipata nafasi akascore, lakini baadaye walivyofanya makosa madogo walivyowaruhusu Man City kucheza wamescore.
Ndio.
Ukiangalia katika game ya pili unaweza ukasema kwamba wale Real Madrid ni sio wale ambao walicheza kule.
Sio wale.
Kwa sababu pale Man City tayari walikuwa wameshawazoom, yani wameshawaangalia kwa undani, wamewasoma vizuri, wamejua kwamba hawa inabidi tuwakamie sehemu gani. Na ndio maana ukiangalia katika ile game Manchester City aliingia na viungo wanne pale kati na alikuwa amekamia sana.
Wanne ndio.
Ukiangalia Real Madrid pale kati walipoteana, wakawaruhusu Manchester City wawe wana hold mipira, na Manchester City hakutaka kuruhusu kabisa Real Madrid acheze. Akishika mpira wanaenda kwa kasi, watatu wanne wanakaba, wanachukua mpira, na ndio maana ikapelekea mpaka Bernardo Silva akawaadhibu goli 2, akaja Alvarez, ndio hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo in short pia ni swala ambalo lilishtukiza sana kwa kilabu kikubwa kama Real Madrid kutoka na yani kupigwa goli 4-0.
Real Madrid hiyo. Sio kitu kidogo.
Ilikuwa ni kitu ambacho kilishtukiza wengi, lakini kulingana na mpira ambao aliucheza Manchester City, basi sidhani kama kuna mtu mwenyewe angepinga.
Okay.
Naam.
Okay. Sasa hebu tumalizie katika nchi yetu hapa ya Tanzania katika michezo ambayo tunaiona hapa, unazungumziaje katika fainali ambapo timu ya Yanga inaenda kushinda kweli?
Nikirudi kwa upande wa Tanzania, Tanzania Premier League, naweza nikasema kwamba Yanga African kwanza tayari ameshatangaza ubingwa, ndio, lakini pia kule shirikisho amefanikiwa sana na yupo fainali.
Okay.
Naam. Na fainali anaenda kucheza na wanaitwa US nani wanaitwa, ni timu ya Kiarabu ile, na wanaenda kucheza nayo.
Ndio.
Sasa Yanga African kwa kipindi hichi ana consistency nzuri sana, ana consistency kubwa. Na ameshinda karibia mechi zote ambazo zimekumbana nazo hapa mbeleni. Tukiangalia watu wengi walimbeza, tulijua labda anaweza akatoka makundi, ana TP Mazembe amepiga nje ndani. Wamekuja hawa wanaitwa Marumo Gallants amepigwa, wamepita wale River wote wamepigwa, lakini hakuna mwenyewe aliyeamini sana kwamba Yanga wangeweza. Lakini kwa msimu huu naamini Yanga African alikuwa yuko vizuri sana kutokea huku ndani mpaka nje, maana baada ya kutolewa katika CAF Champions League watu wengi waliongea sana.
Ndio.
Mi binafsi ni Simba na lakini kwa sasa hivi kwa sababu Yanga anatuwakilisha vizuri kule katika nchi ya Tanzania, kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba nimuombee njaa, hapana.
Ah, okay, ndio.
Mimi napenda na yeye afike sehemu, sio maanake hata ligi yetu ya Tanzania itakuwa inajulikana kama vile Simba alivyopita mara 4 mfululizo hizi robo finali.
Ni kweli. Ndio.
Timu hii, I mean, ligi ya Tanzania ikawa imefika paka namba 5, watu wanafurahia, wanaijua, wanajua kule Tanzania kuna Simba, kuna Yanga. Sasa kama sasa hivi nani asiyejua kama kuna Yanga African? Kila mtu anajua, tena anaiogopa. Kwa hiyo hiyo mechi pia itakuwa sio mechi rahisi na ni nje ndani. Kwa hiyo naamini kila mtu atashinda kwake, au yanaweza yakatokea kama yaliyotokea kwa TP Mazembe.
Naomba umpatie neno moja ALLY Kamwe hapo. Nafikiri anakusikiliza na anakutazama katika chaneli hii ya Bigambo TV.
Na
Mpe neno moja ALLY Kamwe ili aweze kufahamu kwamba siku hiyo ya fainali itakuwaje.
mimi kwa upande wangu binafsi yangu mimi naweza nikasema kwamba Young African nitakuwa pamoja na nyinyi.
Ndio.
Sitokuwa upande wa kusema kwamba mimi ni Simba basi nifanye undermine kwamba kwa Yanga basi wafungwe ndio nipate furaha, hapana, kwa sababu wakishinda Yanga ni Tanzania nzima tunapata furaha, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwako ALLY Kamwe pamoja na Engineer Hersi Rais, mimi nasema siku hiyo ya fainali nitakuwa niko upande wenu na nitaacha ushabiki wa Simba wa Yanga, nitakuwa nipo Yanga vizuri na nitawashabikia vizuri.
Ni kweli. Ndio. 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 Aisee, asante sana bwana, na hapa nilikuwa na bwana Mohamed.
Na
Nafikiri tumezungumzia mambo mengi sana kuhusiana na ulimwengu wa soka. Tumezungumzia soka la kimataifa, lakini pia tumemalizia katika soka la Tanzania ambapo tunaona kwamba tumeangalia vitu vingi sana, lakini pia tunaitakia pia timu yetu ya Young African ushindi kwa sababu inatuwakilisha vyema.
Kwa hivyo pia tupende kuwashukuru watazamaji wote wa Bigambo TV, lakini unapotembelea chaneli yetu ya Bigambo TV usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo bwana, tutakuwa tunaenda sawa. Lakini pia tupende kutoa pongezi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu, lakini pia kusupport michezo. Lakini pia salamu nyingine ziende kwa Mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya ya Korogwe, Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo. Tunakutakia kazi njema, uendelee kupiga kazi. Lakini pia vijana sisi tunasema tuko pamoja na wewe kwa sababu wewe ni mmoja wa viongozi ambao wanapenda sana michezo. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri Mheshimiwa DC wa Korogwe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Anasema kwamba vijana tuko pamoja nawe, lakini pia Bigambo TV tuko pamoja nawe. Endelea bwana kukaa na sisi katika chaneli hii ya Bigambo TV, naamini utapata mambo mengi sana kuhusiana na habari mbalimbali tunazokuwa tukikuletea. Mimi ni Musa Bigambo, mtangazaji wako wa kila siku katika chaneli ya Bigambo TV. Endelea kuwa na sisi, naamini hautajutia.